255 East Africa Radio. Washikaji zangu Tanzania nzima inakubaliana na mimi kwamba moja ya mabrother ambao wako na talent, wamejawa na talent, ako na ubunifu, ako na akili mingi kwenye muziki wake. Basi Tonya mbili Tonya Time ni moja ya mabrother ambao kwa heshima yote inabidi umzungumzie vizuri ukitaja jina lake kwenye muziki wa Bongo Flava. Elimu kubwa, akili kubwa, akili mingi, ugenius mwingi aloutumia kwenye hii ngoma kumuelezea bibie ambaye ako na unani
Mambo mengi. Ako na mambo mengi. Hajatulia.
ehe, bibie fulani mcharuko, bibie fulani hivi, ehe, jina zuri sijui nilisemeje.
Habaki njia kuu. Yote hayo pia mtu atakuwa hajaelewa kweli au mpaka utaje lenyewe?
Kumradhi kama watu watachukulia vibaya, lakini alikuwa anamzungumzia bibie ambaye kidogo ni ako na umalaya, yani hatulii, yani unajua eh. So Uma anazungumziwa bibie huyo ambaye hajatulia, katulia, yani ameolewa, yuko na mpenzi wake, anakaa naye ndani, lakini kumbe mpenzi wake akitoka na yeye anatoka.
Taxi bubu.
Ehe, mchana zinakuwa namba za njano, namba za njano manake inamilikiwa, unajua eh. Ehe, wanaomiliki magari watakuwa wananielewa.
Alafu usiku
Plate number, ukiona gari na plate number ya njano manake hiyo ni ya mtu binafsi.
binafsi.
Kwa anakuambia kumbe taxi bubu mchana namba za njano, usiku anaweka nyeupe. Plate number nyeupe manake ni gari ya kukodishwa.
Yoyote anaweza kupanda, akapanda akashuka akaingia mwingine.
Ehe, yoyote. Kikubwa uwe tu njiani. Kwa anashangaa kwamba mpenzi wake kumbe ni taxi bubu, mchana anaweka namba za njano anakuwa wa kwake, usiku anaweka plate number nyeupe.
Nyeupe.
Vipi yani? Kivipi yani Jose?
Wasanii wa kitambo wengi wao walikuwa wanaweza kutumia tafsida, umeelewa vizuri tu na watu tukawa tumeelewa somo.
Ndivyo.
Mfano ya kwanza kufungulia show ilikuwa Nipigie. Umeona ambapo stories zilikuwa zinaenda kupigwa mezani, ila trust me or not, story hizo wazi pigwagi mezani.
Si ndivyo? Imagine.
Waliamua tu kuweka mezani ili kuhakikisha kila mtu anaelewa vizuri, afu mwisho wa siku tunaongea lugha ambayo haitaleta taharuki kwa jamii.
I say.
Speaking of Tonya Mbili bana, kuna jambo limemkuta akiwa Kenya, si jambo zuri, na ninajua wengi sana mmeona kwa sababu mitandao ya kijamii ililipuka na hiyo taarifa. Unajua tumesoma sehemu mbalimbali wakiposti kuhusiana na kitu ambayo imemkuta Matonya akiwa Kenya.
For sure. Ni Kenya by the way. Ilikuwa ni Alhamis ya tarehe 9 kwa maana ya jana.
Jana
Matonya alifikishwa mahakamani katika eneo la Shanzu.
Chanzo ndio.
Inaitwa Shanzu. Anasema inaitwa kaunti ya Mombasa nchini Kenya. Akabiliwa na shitaka la ubakaji.
Inasemekana kwamba amekutwa na hilo shitaka la ubakaji.
Of course. Kwa ripoti ambayo ilitoka kwa mahakamani pale upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa Aprili 7, 2026 katika jengo la Josi Joka Apartment lililopo Nyali, Matonya anadaiwa kumuingilia kimwili mwanamke aliyetajwa katika nyaraka za mahakama kwa herufi JG kwa kutumia nguvu. So Matonya anayefahamika zaidi kupitia wimbo wake wa Tax Bubu, tumesikiza kuna Mavaileti, Siamini, ako na mangoma kibao.
Siamini.
Sasa Matonya alishtakiwa kwa kosa hilo chini ya kifungu cha 3 namba 1 A kikisomwa pamoja na kifungu cha 3 namba 3 kwa sheria ya makosa ya kingono. Mbali na shtaka hiyo, pia msanii huyu anakabiliwa na shtaka mbadala la kufanya kitendo kisichofaa kwa mtu mzima. So mahakama iliambiwa kuwa alimgusa mwanamke huyo mzima. Mahakama iliambiwa kuwa alimgusa mwanamke huyo sehemu zake za siri bila ridhaa yake.
Da, noma.
Umeona balaa hilo. So baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote, mahakama ilimruhusu mshtakiwa kupewa dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya, ambayo ni sawa na milioni 10 ya Tanzania, kwa sharti la kuwepo mdhamini mmoja raia wa Kenya kwa mwenye dhamana ya kiasi kama hicho. Kwa siku ya jana
Ilitakiwa iwe hivyo, itolewe hiyo dhamana ili atoke.
kwamba dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya ambayo kwa bongo ni kama milioni 10 ili Matonya atoke, lakini pia dhamana hiyo inabidi aiweke raia kutoka Kenya ambaye ako na hicho kiasi.
Mtu wa Kenya
So good news ni kwamba usiku wa kuamkia leo pia tukapokea taarifa ya kwamba ilikuwa mida by the way ya saa 9 saa 8 hivi usiku, wakati natoka zangu somewhere njiani nikapokea taarifa.
hajatoka by the way.
Si ndio kwamba ndo mchongo inabidi wachangisha atolewe.
Atolewe. Sasa sisi tumeona tumcheki aliyekuwa mtu wa karibu na Matonya, na huyu ndiye ambaye alimpokea Matonya Kenya, na kama kulikuwa kuna deals ambazo Matonya inabidi azipate, basi huyu jamaa alihakikisha hizi deals anazipata. Kwa kuanzia tu ajitambulishe yeye ni nani. Tuko naye live hapa kwenye line. Ajitambulishe yeye ni nani, ilikuwaje wakakutana na Matonya, na tuambie kitu gani hasa ambacho kilitokea.
No, mimi katika kusema swala la kujitambulisha mimi siwezi, kwa sababu hili lilipotokea, mtu ambaye nimempigia simu kutoka Tanzania na nikaongea naye nikamweleza habari hii, nimeongea na Captain Tundaman, ndo nimempigia nikamweleza, kwa sababu Tunda pia akija huku yeye ni mgeni wangu pia. Matonya alikuja huku kwa show, alikuwa na show Kilifi, unanisikia? Alikuwa na show Kilifi, alinituma alivyokuwa Tanzania, akanipigia simu ananiambia, ndugu yangu, mimi naja Mombasa, naomba nifikie kwa mimi. Nikamwambia bwana, sawa, pakufikia tu hapana shida, ukifika mimi nitafua. Lakini nikaenda nikampokea, nikamtafutia hoteli ambayo ni apartment, nikailipia pale, nikamwambia utakaa hapa mpaka siku utakapoondoka. Na katika masuala ya matumizi yake ya chakula, kawa kila kitu nimeshaweka sawa pale. Sasa kila siku kazi inapokwenda, ikafika show yake ilikuwa juma ngapi ile? Ilikuwa Jumamosi, sijui ni Ijumaa. Show kaenda nikamfanyia maarifa ya usafiri kutoka Mombasa mpaka Kilifi, kaenda akapiga show yake, karudi. Aliporudi siku ya pili yake sasa akaingia studio akarekodi ngoma mbili pale na kina Kidis na wasanii wengine hapo wadogo wadogo. Walivyomaliza kurekodi, ikawa anatakana siku ya pili ambayo ni jana. Leo alikuwa ndo anexpect kushoot video leo. Shughuli ya jana ndo alishikwa na polisi. Sasa jana siku ya Jumatano alipata wasichana wawili, wenyewe sijui aliwatoa wapi. Na mimi pia story alikuwa hakunielezea kama na watu hivi na hivi na mambo mengi. Alipopatana nao wasichana akaenda nao wakakaa nao pale hoteli, lakini kwa wote wako tungi vibaya sana. Maanake watu hoteli wanaponielezea wananiambia, bwana, wanaosema wamerepiwa kweli hawakurepiwa. Story imeamua kumtengenezea jamaa, hakuwa na shida na hao wasichana, maanake wote alikuwa walivunja. Kuna damage zilitokea tokea pale hotelini, lakini nilienda nikazilipa au kuko sawa. Sasa walipotoka pale polisi, story ikaja ikaambiwa asubuhi aende kotini. Nikasema ikiwa ni budget chini ya 50,000 ya Kenya nitamlipia, lakini ikiwa ni zaidi hapo sitoweza, kwa sababu kwanza mimi ni rafiki yake na nimempokea kama rafiki yake, na hakuna kitu chochote ambacho mimi nimeingiza kupitia yeye, na wala sina biashara baina yangu mimi na yeye, lakini vile namfahamu na nikaamua kumpokea.
Bana.
It's too bad, very very bad.
Kwa maana yake ni kama kasingiziwa, sio kweli kama labda akafanya tukio hilo. Kwa maelezo ya mkubwa hapa nilivyomsikia, ambaye yeye anaenda kama anonymous wetu kwa namna moja ama nyingine, hataki kufahamika jina lake, lakini anatupa maelezo sahihi kabisa. Anachopendezwa na watu kwa namna hii ni the way ambavyo anakuletea ujumbe au anakuletea taarifa ya uhakika, though hataki afahamike yeye ni nani, which is good for the game.
Ni nani?
Kama kuna wengine pia ambao watakuwa na story nyingi kama hizi za kushape game au za kusaidia baadhi ya wasanii, wewe sio kesi ukitupa taarifa hiyo, bwana fulani kafanya hivi, bwana fulani kafanya, kwa sababu zinasaidiaga.
Japokuwa kaka wapo.
Imagine kama hii hapa imetusaidia tujue kwamba Tonya kumbe kufanya tukio, kachezeshewa mchezo tu.
That's why tunasema inasemekana.
Madada wa Kenya wanga wanazinguanga.
Noma na nusu, they are not kuna wengine hawana tabia nzuri kusema kweli. Sasa inabidi atuambie mshikaji wetu, tumefurahi kukiri kwamba kweli alimpokea na alipokea simu kutoka kwa Tundaman na nini, na kweli shows zilikuwa zinafanyika. Atuambie ni jitihada gani ambazo zimekuwa zikifanyika kuhakikisha Matonya sasa anakuwa huru, anaachiwa, na kama kulikuwa kuna fedha zinahitajika kama hivyo ulivyosema, je, zilitolewa na kitu gani hasa ambacho kinaendelea, yuko wapi bado?
Kwa sababu good news ilikuja ni kwamba ilikuwa usiku wa kuamkia leo ilikuwa inabidi Tonya awe ameshawekewa dhamana. Ghafla bin vuta mambo yamebadilika.
Vitu vimechange. Tunaye mshikaji wetu hapa anatuambia kitu gani hasa ambacho kinaendelea, kwa sababu pesa zilitolewa.
Sasa nikasema kumsaidia kwangu ni chini ya 50,000 naweza kumsaidia. Ikaenda kesi kotini, nikaona ili apate mtu wa kumsaidia kuongea, nikatafuta wakili. Wakili nikamlipa 10,000, akasimamia kesi yake, akapewa bondi ya 500,000 yake. Alipopewa hiyo bondi, kaambiwa kama nitatoa, kuna kama atakuwa kuna karatasi ya kiwanja, karatasi na nino, hati ya gari, kama zipo hizo zinaweza akasaidika, akatoka, ikawa kifungo cha nje ikiwa kesi yake inasikilizwa. Sasa mpaka sasa hivi yeye yupo shimo la hewa, unaelewa, na pesa inayotakikana ni 500,000 ya Kenya. Sasa hapo ndo kunakuwa na changamoto kubwa sana. Tunajaribu kuona njia gani tukae na wale, maanake mimi wanawake wake hata sikuona kwa macho, yani sikuwahi kabisa kuonana nao, siwajui. Maanake wote wanajua tatizo kubwa ni pombe. Pombe ingekuwa sio pombe asingefanya mambo yote asingetokea.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Sasa huo ndo hivyo ndo mimi naweza kueleza ile ninavyofahamu mimi, Na kweli mimi ndio alipokuja aliwasiliana na mimi, mimi nikampokea na nikampeleka mpaka sehemu ambayo najua mimi naweza mweka kalala. Naona hicho ndio kitu muhimu, ikiwa mgeni anakuja kwenye mji wa watu, lazima kwanza atafutiwe sehemu ambako atapata usingizi. Nikamtafutia sehemu ambayo atapata usingizi, basi nikamweka hapo. Kwa hiyo sidhani kama kuna lingine, kwa hivyo, lakini hiyo story ni kitu kama ambacho kimetengenezwa ili kama kumkomoa.
Bana, kama wametengeneza kwa ajili ya kumkomoa, ama kwa hakika kweli kweli wanamkomoa, kwa sababu it's not good. Yani kwa hatua tulipofikia sasa hivi kupelekana maroka tena manini, yani
Inakuwa it makes sense.
hainogi, it's not good for the game. So kesi lakini kwa
Kukitokea mashahidi wawili watatu kama huyu mshikaji wetu hapa ambaye amekiri wazi kwamba hata hao wadada yeye kuwaona hajawahi, isipokuwa it seems like kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu kama pesa ya dhamana imetolewa but still yuko shimo la hewa, ina maana kuna watu maybe wanaweza kuwa wana mpango. Wakitokea wawili watatu kama hawa, tunaweza tukamuokoa mshikaji wetu. Akatoka akarudi zake uraiani akaendelea kupiga mitikasi zake. All in all, sisi tunamtakia pole kusema kweli.
si ndio? So kesi lakini tonya mbili tonya time, nikicheki time yangu nzuri, mimi ni moja ya mabrother zangu ambao wananikubali big time. Tutafanya namna, tutajua tunafanya fanyaje. Tonya mbili inabidi atoke. Haitaki siku ya leo iishe.
For real, for real.
Tonya inabidi atoke, haitaki siku ya leo iishe. Uzuri taarifa zimetufikia hapa kama Planet Bongo, tutalitenda ki Planet Bongo kwa
Kenya majirani zetu bana, majirani zetu na tunasikika huko.
jambo kama hili lazima tuhakikishe mambo yanakuwa vizuri. Bana, hivi Palimasa hauna mwanasheria yote alonyoka pale Kenya?
Wapo, tutafanya jambo.
Ni linki nao kidogo tuzungumze, tujue tunamsaidiaje mkubwa wangu Seif.
Simzit.
Tujue mkubwa wangu Seif Shabani, tujue anakujaje Dar es Salaam, na akimaliza kesi yake achomoke moja kwa moja aje Dar kwanza.
Shabani. Arudi kwanza ende Tanga pale akasalimia wazee.
Na asingae tena Kenya kwa hasira. Mbona acheka?
Bwana, sitaki kunichekesha, hicho tukio inahuzunisha.
Kwa nini ucheke?
Si zuri. Sasa singai Kenya tena vipi?
Sasa tukio hilo, labda nikupe tukio la kuhuzunisha kuhusu nyie wanawake, ndio utajua kwamba kweli nyie wanawake ndio mnatuhuzunisha sana. Maana hilo hata sio la kuhuzunisha sana.
Unalo? Unalo tukio? Nipe tu.
La jamaa mmoja nimeona video yake akiwa analia kaburini kwa mke wake. Mke wake amefariki, amezaa nao watoto 6. Kwa hiyo jamaa ameonekana kaburini analia vibaya mno. Kwa hiyo watu wakaenda kumuuliza bwana, kwenye kaburi la mke wake, bwana vipi mbona mke wako sikashafariki bado unalia jamani, si utulie kidogo watoto watajisikia vibaya.
Kaburi la mke wake. Au watoto wake sita hao.
Hao watoto 6 alioachiwa na mke wake. Sasa inawezekana kweli, lakini usiwe na haraka kidogo, tulia.
Alikuwa analia malezi, ataleaje?
Jamaa baada ya kuulizwa kwa nini unalia, akamwambia da, huwezi amini, tumetoka kupima DNA, hawa watoto 6 wote sio wangu.
Pandisha fedha.
Unacheka, umeona wanawake mnavyochukulia vitu kawaida eh?
Kwa kumbe kile kilio kilikuwa sio cha kumpoteza mke wake.
Yeye kwa sababu jamaa alikuwa analia anapiga kaburi kwamba vipi bwana, kwa nini unanifanyia hivi bwana? Vipi mambo gani haya? Watoto 6 kaachiwa, afu watoto wote wamepewa DNA, wote sio wake.
Na watoto wanajua yule ndo baba yao.
Si ndio?
Sasa atajuaje watoto baba zake watoto?
Asi ndo maana alikuwa analia hapo. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anawakataje watoto wakati mama yao kafariki, anawapeleka wapi? Inabidi awalee. Sasa wako 6. Mfano tu kuwasomesha labda shule kwa mwaka milioni, maana yake inabidi awe na milioni 6.
Hewa letu kitanda hakizai haramu.
Nani anakuambia?
Ndo iko hivyo. Ale tu. Atalipwa mbinguni. Sema the issue is watoto wale watamjuaje baba yao?
Tax bubu mchana namba za njano usiku weta tena alishani usudu na kaniganda ganda misili yake uzea kumwamini na mwamini so kichocholoni sababu nampenda hata kama sijui nini sijui na nini kakudanganya eti anaishi getini ni aitani ukimwi umwamini ya kumwona kwa macho mwamini na kuamini so kichocholoni kupenda napenda sijui na nini nini ati ni bora ningejua kwamba wewe ni wa viwanjani.
Na nani kaniganda ganda misiri ya mdudu. We. Tax. We.
Chunguza mwanamke kabla ya kuingia naye kwenye mapenzi. Chunguza mwanamke kabla ya kuongea naye. Chunguza mwanamke kabla ya kula naye. Chunguza mwanamke kabla ya kulala naye.
Vice versa is true.
Utatushukuru.
Vice versa is true.
Hata mwanaume anamchunguza kwa kipi?
Kwa kipi?
Si tumenyooka.
Au sio?
Si tukipenda tunapenda sababu tunataka.
Bana.
Ila wanawake sasa shida ipo kwenu hapa.
Shida iko wapi?
Wewe unamzalia mtu watoto 6 afu wote sio wake, rafiki yangu.
Basi kwenye sita hata ungempa mmoja wa ukweli. Sita wote. Pali master.
Ndoa zina siri ndugu yangu.
Watoto sita she.
Ndoa zina siri.
Afu wote sio wako.
Ndoa zina siri.
Na umelea. Unajua watoto ambao wanacheleweshaga mzazi kulala. Umekesha kokoro raundi sita zote unakesha kakue.
Kakua katoto.
Afu wote sita afu sio wako. Kwa jamaa hapo amechoma miaka 10 hapo ujue ya kulea watoto, kwa sababu watoto sita ujue hawezi kuzaliwa ndani ya miaka miwili.
Hata 10 pia hawezi kuzaliwa ndani ya miaka.
Kwa miaka 10, miaka fulani 10 hivi hapo. Kwa maana labda tuseme kila baada ya miaka miwili mmoja, miaka miwili mmoja, miaka miwili mmoja, mwaka mmoja mmoja, mmoja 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 mmoja, sita. Kwa mwana alifocus kwenye malezi ya familia.
Afu DNA imekuja kusema watoto sio wako. I can't even imagine.
Mimi
Unamshauri nini huyo mchizi?
cha kumshauri huyo jamaa. Wewe unavyoona huyo jamaa tatizo lake la kushauriwa kweli?
Unamshauri na kumtia moyo.
Labda Savimbi amshauri.
Anamshauri nini Savimbi?